Tokea maharibiko, watu wanaopenda dunia wanatengeneza severe destruction, wanaharibu watu kiimani. Kwa hiyo Allah huwa analeta mtume mwingine ili kuwarejesha watu kwenye yanayofaa, yaliyo sawa sawa. Kwa hiyo watu ndio wanaotengeneza hitilafu, wakawagawa watu wenzao kwa matamanio yao na matashi yao wenyewe binafsi. Wa makhtalafa fihi, na kikija kitabu cha awali kikawaongoza watu waliokitaka, wakiondoka wale walioongozeka, wanakuja wengine wanaleta hitilafu. Nani analeta hitilafu? Allah anajibu wa makhtalafa fihi, hawaleti hitilafu kwenye kitabu husika alichopewa mtume husika, illa alladhina utuhu, watengenezaji wa hitilafu kwenye kitabu cha muongozo wa Allah ni wale wale waliopewa kitabu. Musa ni mtume wa Banu Israili, kapewa kitabu cha Taurati akawaongozea wana wa Israeli. Wakati wa uhai wake watu wote walikuwa wana obey orders, wamemkubali Musa ndo kiongozi wao. Wanaofanya maasi wapo, wasiomwamini vyema Allah wapo, lakini saitara, uongozi mkuu ulikuwa una nguvu kumanage ile hali. Na kitabu cha Musa nacho kilikuwa kina sheria, kwa sababu inajulikana, si wanatokea wahalifu. Kinaelezea anayefanya kosa hili mpeni adabu hii, atakayefanya kosa hili mpeni adabu hii. Ni kuonyesha kuna usimamizi, huyu ndo kiongozi, na watakuwepo watu wanaofanya mischief. Sharia ilikuwepo kuwadhibiti hao wanaofanya makosa, inawadhibiti, iwaweke kwenye fomu, mradi wameitwa ummatan wahida. Sio hauna wakosefu wenye kufanya jinai, wapo. Jamii yoyote ina watu wakosefu wenye kuvunja sharia, kufanya makosa, lakini jamii yao ni moja, umma ni mmoja, una uongozi mmoja, ndio unaosimamia jamii pana yenye watu wazuri na wabaya. Lakini alipoondoka Musa, waliokuja baada yake sasa, wale waliomfuata Musa wakaisimamia haki, walikuwa wanasigana na watu wanaotaka kuipindua ile haki. Hatimaye wale wanaosimamia haki huwa wanapotea kwa kufa. Kizazi kinachozaliwa kinakuja cha machizi fresh. Kila kizazi kinakuja kinadharau dini, haki inatoweka, batili inashamiri, farka zinaongezeka badala ya kupungua, kwa sababu ile saitara, ule usimamizi mmoja wa kufanya watu wawe umma mmoja imeondoka. Wamakhtalafa fihi, hawakuna wanaoleta hitilafu kwenye maisha ya dini ya jamii ya watu, wakati walikuwa wana kitabu wamepewa, wana mtume wameletewa. Wanaotengeneza hitilafu, alladhina utuhu, ni wale wale watu waliopewa kitabu. Kwa hiyo wana Waisraeli wale wale waliokuwa wanasimamiwa kwa haki ndo wale wale waliozalisha batili nyingi. Wakaja na idea hii, wengine wakabuni idea hii, wengine wakabuni idea hii. Mtaji wa watu wa dunia ni watu, kila mtu anajitengenezea kundi.